Kuna story tumeweka kwenye mtandao wetu wa Msasa Online, Facebook, Instagram pia, na inahusu kuhusiana na picha ambayo ameishia Manara, msemaji wa klabu ya Yanga ambaye hivi sasa amesimamishwa na TFF. Sasa tumeandika pale namna ambavyo Manara amewapeleka wake zake kwa baba mkwe ambaye ni baba yake Manara, Mzee Sunday. Huyu ni mchezaji mahiri wa soka nchini Tanzania mwenye historia yake ambaye amekipiga Yanga kwa miaka ya huko nyuma. Sasa katika picha hiyo ambayo Manara ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram na sisi tuliweka kwenye mtandao wetu, wadau wametoa maoni mbalimbali. Walimwengu bana hawana dogo. Sasa ni picha ambayo ukitazama hapo unamuona Mzee Sunday Manara, alafu pembeni huku unamuona mke mkubwa wa Manara, lakini pia pembeni ya Manara maana yupo katikati hapo, huyo ni mke mdogo ambaye amemoa kama wiki moja na nusu tu hivi imepita. Sasa Manara amepeleka pale, na ukitazama hapo wako na tabasamu nini na nini. Hebu tutazame sasa tuweze kuona maoni ya mashabiki ambavyo wameweza kutoa mapovu kuhusiana na picha hii hapa. Walimwengu bwana hawana dogo. Hebu tuone sasa hayo maoni ya wadau ambavyo wameweza kufunguka hapo kupitia ukurasa wetu ambao tuliweka hii story. Haya, huyu hapa anasema yani baba mkwe mnagusana hivyo, kwetu hapana. Mwingine anasema huu uzungu unaharibu mila za Kisukuma. Haya, mwingine anasema safi safi safi, kuhusu tamaduni zitajua zenyewe, mie nachojua wameenda kwa baba mkwe wao. Huyu kidogo yeye ameamua kuwa na mtazamo wake. Mwingine anasema kila mtu na mila na desturi zake, sisi kwetu baba tu. Ukishavunja ungo tu hawezi kumsogelea baba yako ukiwa unaongea naye, lazima muachane hatua kidogo. Mwingine anasema sasa vipi tena baba mkwe anawakumbatia wakweze, jamani ni tamaduni gani hizo? Haya, mwingine anasema mashallah ni jambo zuri. Haya, mwingine anasema kwani siku ya ndoa hawakuwepo jamani? Haya. Mwingine anasema kila mtu anasema kwetu hairuhusiwi, kwetu hairuhusiwi, sio makwetu tu, sio kidini tu, hata tamaduni zetu za Kiafrika haziruhusu, ila tunaiga wazungu, tunasahau tamaduni zetu. Mkwe huwezi kumshika hivyo mkweo, ila niwapongeze wamevaa kiheshima. Huyu anasema ndo baba mkwe akumbatiane na wakwe zake kweli? Haya, mwingine anasema nyie mnaojifanya sijui mila zenu, kwani Manara kaja kwenye mila zenu? Haya, nawauliza hivyo walimwengu wenzake. Haya, mambo ni mazito kweli kweli. Mwingine anasema kushikana mkono tu na bamkwe hakuna, lakini wao freshi. Haya bwana, yeye anasema watu hawaruhusiwi baba mkwe kuwashika hivyo. Mwingine anasema baba mkwe kwetu hairuhusiwi kumgusa hivyo. Sasa hayo ndio maoni ya watu wengi kuhusiana na history. Sasa wewe mtazamaji una mtazamo gani? Je, ni sawa ama tu walimwengu wameamua kusema hivyo kwa sababu ni kama kuwakumbatia tu, si kawaida, si salamu na nini ama kuna ubaya gani? Anyway, mimi sina upande wowote. Wewe mwenyewe utatoa maoni yako, unadhani ni sahihi ama sio sahihi. Pia subscribe hapo, tembelea Facebook, Instagram na TikTok ya Msasa Online. Msasa sasa zaidi. Bye.